Leo Mei 4 mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mkurugenzi mkuu wa Azam Media Tido Mhando Chamwino Dodoma. Mambo ambayo amezungumza ni mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya kama kiongozi wa nchi toka ambapo ameingia madarakani takriban mwaka mmoja sasa katika hii awamu ya sita, na jambo kubwa ambalo limezungumziwa ni ile filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameigiza moja kwa moja kwenye filamu hiyo kuonyesha uzuri wa Tanzania, kuonyesha vivutio vya Tanzania, kuitangaza Tanzania nje ya Tanzania. Na kiasi cha fedha ambacho kimetumika kwenye kuandaa filamu hiyo ni bilioni 7. Rais ameweza kuzungumzia namna ambavyo bilioni 7 hizo zimetumika, lakini pia namna ambavyo hizo bilioni 7 zitaweza kurejea kupitia filamu hiyo ya Royal Tour. Sasa hapa rais anaelezea namna pia ambavyo fedha hizo zimepatikana, ni wapi zimepatikana hizo bilioni 7 za kuweza kutengeneza filamu ya Royal Tour.
Hili wazo la Royal Tour nia kubwa hivi, chambo cha kuwavuta watalii waje au ni chachu ya kuboresha utalii nchini Tanzania?
Ni mambo mawili.
Ndio.
Moja ni chachu ya kuboresha utalii Tanzania. Tunaposema kuboresha utalii ni kuvuta wageni waje wengi, lakini na sisi huku ndani lazima tujipange kupokea hao watalii.
Yeah.
Tujipange na mahoteli watakayokuja kulala, tujipange na huduma wanazozihitaji, tujipange na watu wa kuwahudumia na kuwapokea. Lakini tujipange pia na njia za usafiri kuwaleta na kuwatoa watalii zote, ziwe za maji, ziwe za barabara, ziwe za ndege, ziwe za maboti, zote. Kwa hiyo Royal Tour manake ni kuipeleka Tanzania ulimwenguni. Ni kama walivyofanya juzi lile jiwe la rubi. Si waliitwa watu likafunguliwa, jamani ndo hili.
Ndio.
Kwa na mimi nimeichukua rubi ya Tanzania nikaipeleka ulimwenguni nikaifungua.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia jamani, Tanzania iko hivi, inapendeza hivi, ina fursa hivi, ina nafasi za uwekezaji hivi, watu wake wako hivi, njoni Tanzania.
Yeah. Woga uliokuwepo hapa ni kiasi cha pesa kilichotumika mpaka sasa. Takwimu zinazoelezwa karibu bilioni 7 tayari
Kwenye Royal Tour.
kwenye Royal Tour.
Ndio, ndio.
Sasa kweli zitaweza kurejea katika mantiki ambayo wengi wataweza kuyaona kusema aha, ni kweli hiki kilichofanyika, gharama zilizotumika sawa, lakini kwa kweli tunachokiona sasa hivi kinakuja kinatoa faida na mwananchi anakiweza kuelewa.
Ndio. Unajua Royal Tour zile vipande vipande vyake vimeanza kurushwa mwezi wa 3 sasa.
Ndio.
Na vipande vile tu tayari vimeshaleta ndani mambo kadhaa ambayo ni zaidi ya hiyo bilioni 7 iliyotumika.
Ndio.
Lakini juzi nilikuwa nasema kwa filamu ile kuna watu kuona tu ule msitu wa Ngorongoro maji yanavyotiririka na nini, tayari wanakuja na mradi wa carbon credit ambao wanakuja kufanya tathmini ya msitu wote tulioutunza wa Tanzania na tuanze kulipwa pesa ya kutunza ule msitu. Ni bilioni ngapi hizo? Wawekezaji wanaokuja ni bilioni ngapi?
Yeah.
Juzi tumekaa Marekani, tumeonyesha ile filamu Los Angeles, tumeonyesha filamu New York.
Yeah. Ndio.
Lakini tumekutana na watu wa industry ya sekta hii ya usafiri na utalii, watano wale giants wote wanakuja hapa, ni Royal Tour. Lakini pia tumekutana na watu wa filamu. Industry yetu ya filamu Tanzania inakwenda kukua. Tuna nadhani ni leo tayari kuna semina Dar es Salaam, watu wa film industry na wale wataalamu wa Hollywood, kuna semina sasa hivi Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Lakini wakitoka hao, kuna watu watatoka California wanakuja kwenye industry ya filamu kuwekeza na kufundisha.
Ndio.
Ni bilioni ngapi? Mbali watalii, hatujazungumza watalii watakao kuja na wawekezaji watakao kuja kwa kuona ile filamu.
Ndio.
Kwa hiyo wanapozungumza bilioni 7, na mimi nilifanya nini? Zile bilioni 7 sikuchukua serikalini, nilichangisha kwa wafanya biashara ambao watakuja kufanya kazi na private sector inayokuja, watakuja kufaidika na development itakayotokea ndani ya nchi, watakuja kufaidika na mambo mengi yatakayotokana na ile filamu.
Ndio. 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 Ndio.
Fanya biashara kwa moyo mmoja, wamechanga, tumetumia hiyo fedha, tumetengeneza filamu. Ile filamu ina standard ya Hollywood.
Ndio.
Ni kiasi gani ya pesa inatumika?
Ndio.
Sio tu viji documentary hivi vidogo vidogo tunavyofanya.
Na Mama Samia kwa jinsi ulivyoonekana mle ndani umekuwa kama watu wasema mama aliwahi kuwa actress ni?
Ni instructions za wale watu, maelekezo ya wale watu.
Ndio.
Kwa tumetengeneza kitu ambacho popote duniani tunaweza tukasema kionekane na kitavuta watu.
Ndio.
Sasa bilioni 7 wanayoizungumza, ukisema hivi ni pesa nyingi, Wafikirie kinachokuja. Na kwa sababu hawajaanza kuona watasema tu mengi. Lakini mimi niliyefanya najua nimefanya kitu gani.